Tupo na mtendaji mkuu wa Kariakoo Auction Mart, eneo ambalo ndo lilipoanzia moto, si ndio?
Ndio.
Atatuambia yeye majina yake na atatupa taarifa kwa ufupi ni kitu gani hasa kimetokea leo.
Jina langu naitwa Saleh Omar Msoka, mtendaji mkuu wa Kariakoo Auction Mart. Kilichotokea leo majira ya saa 11:30 ulitokea moto hapa na mimi nikapewa taarifa saa 12. Nilipokuja nikakuta kweli moto umeshateketeza baadhi ya vibanda, ila vibanda vingine vimeteketea nikiviona. Lakini kabla sijasema chochote, nichukue nafasi hii kwanza kuwapa pole wafanyabiashara wote ambao waliathirika na tukio hili. Sio wafanyabiashara peke yake, na majirani zetu, kwa sababu huu moto umetuhusu sisi Kariakoo Auction Mart, umewahusu na Big Bone Bashwan, nao imeteketea ghorofa zao. Na kwa upande wa Mafia kule kuna mtu anaitwa Ahmed, naye ghorofa yake imepata kidogo msukosuko. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapa pole hao wote, na baada ya hapo niseme hasara tuliyoipata ni kubwa mno, haikadiriki. Humu ndani inakadiriwa vibanda vinafikia 500 karibu na 50 vilivyokuwa ndani huku. Lakini huku nje kuna felemu za maduka 14. Hao nao na maduka yao wamepata shoti, hawana walichokiokoa, vimeangamia vyote. Kwa hiyo sina la ziada, labda niseme tu tunaiomba serikali iangalie kwa uso wa huruma. Hasara iliyotukuta ni kubwa mno, hasa wafanyabiashara wangu waliokuwa hapa ndani, sehemu kubwa vipato vyao vidogo. Sehemu kubwa vipato vyao vidogo, misingi yao midogo. Lakini leo hii, maana kuna mtu anatoka nyumbani hajui anachokiacha, anategemea atakachokileta baada ya kutoka Kariakoo apeleke nyumbani chochote.
Labda katika eneo hili la Kariakoo Auction Mart ni biashara gani kubwa hasa zilikuwa zinafanyika?
Kimsingi biashara yetu ya msingi kabisa kabisa ni kuuza vyuma chakavu. Unajua umasikini umeachana. Kuna masikini wengine wa chini, wengine wa juu. Kuna watu wanatengeneza magari yao wanatoa spare mbovu, lakini hiyo spare mbovu kwa yule tajiri, basi kuna mtu huku chini anasema hiyo kwangu mzima. Kwa hiyo watu wanachukua vile vibovu wanavileta hapa na wanakuja wa masikini ambao wananunua. Kwa hiyo tunauza vyuma chakavu, lakini si vyuma chakavu peke yake, tunauza hata vifaa vya umeme vipya, vifaa vya bomba vipya. Tunauza hapa ndani, kuna mahoteli, kuna mama ntilie, hao nao wapo humu ndani.
Poleni sana.
Asante sana.